Mheshimiwa, swali la Mheshimiwa Tofik Salem Turky, mbunge wa Mpendae, litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Asia Sharif Omari.
Je, kuna mpango gani wa kuandaa vijana kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya Tanzania ili kukabiliana na upungufu wa ajira nchini?
59 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya serikali katika kuandaa vijana ili waweze kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya nchi ni kama ifuatayo kwa ufupi. Moja, kubuni na kutekeleza programu maalum zinazowezesha vijana kujifunza kwa vitendo kupitia sekta zinazozalisha ajira kwa wingi kama vile kwenye sekta ya kilimo kupitia Jenga Kesho Iliyo Bora, ujasiriamali na programu za madini kama vile Mining for a Better Tomorrow, yani MBT. Mbili, kufanya maboresho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambalo linasisitiza mafunzo kwa kuandaa wataalamu. Tatu, kupitia ujenzi wa miundombinu ya kimkakati muhimu inayochochea uchumi ambapo vijana wamepata nafasi ya kurithishwa ujuzi kutoka kwa wataalamu wa nje kama vile katika mradi wa bwawa la umeme Mwalimu Nyerere na barabara za mwendokasi. Nne, kubuni na kutekeleza programu za kukuza ujuzi ambayo inalenga kukuza ujuzi kwa nguvu kazi ili waweze kushindana katika soko la ajira, mfano mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wafanyakazi waliopo kazini na wajasiriamali. Tano, kuweka msisitizo kwenye matumizi ya TEHAMA katika kuzalisha fursa nyingi kwa vijana na katika eneo la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako kwamba tukufu kwamba serikali itaendelea kusimamia na kuhakikisha vijana wanaandaliwa ili wapate ujuzi unaohitajika katika soko la ajira, hivyo kuweza kumudu ushindani katika ajira.
Mheshimiwa Asia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nilikuwa na swala moja la nyongeza. Nilitaka kufahamu ni vijana wangapi ambao wamenufaika na ajira hizo na ni mikoa gani? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake lina maeneo mawili, moja ni ya vijana wangapi, lakini pili ni mikoa gani. Juu ya mikoa gani, Mheshimiwa Mbunge, kama nitakuwa nimekusikia vizuri, sina takwimu hapa halisia za kuweza kujibu kwamba ni vijana katika mikoa gani, lakini idadi ya vijana mpaka sasa hizi ambao wamefanikiwa wanakaribia kufika 143,449.
Asante sana Mheshimiwa.